Haya, mtazamaji wangu, sasa tutoke Kenya kidogo tupande ndege tuelekee Marekani ambapo Rais William Ruto amekamilisha ziara rasmi ya kitaifa nchini Marekani kwa kushiriki mikutano na wafanyabiashara wa taifa hilo. Ni ziara iliyotajwa kama kashfa ya kugharimu mlipa ushuru angalau shilingi milioni 70 ili kuwezesha safari ya rais kutoka Kenya hadi Amerika kwa ndege ya kifahari ya kibinafsi. Lakini inarudi Nairobi kwa madaha, kwani serikali imesaini mikataba kadhaa ya miradi ya maendeleo ikiwemo Kenya kutia kibindoni shilingi bilioni 477 za kujenga barabara kuu ya Nairobi Mombasa Expressway. Tumpate mwanahabari wetu Laban Shaban na uketo wa ziara hiyo.
Ziara rasmi ya kitaifa ya Rais William Ruto nchini Marekani imekamilika kwa misururu ya mikutano ya kibiashara kati ya wawakilishi wa Kenya na wajasiriamali wa Marekani. Kiongozi wa taifa alitua nchini humo kunadi Kenya kimataifa na kuvutia uwekezaji na ufadhili nchini. Kwa yakini, hakuna shaka kuwa Kenya imevuna mabilioni ya pesa kupitia mipango na miradi mbalimbali iliyotangazwa na ikulu ya Rais Joe Biden. Tayari Kenya na Marekani zimemwaga wino kwenye mikataba ya kuchochea maendeleo, ikiwemo katika sekta za elimu, usalama, uchukuzi, uchumi dijitali, viwanda, uchaguzi na uongozi. Kufikia mwaka wa 2025, Kenya itapokea helikopta 16 za kijeshi aina ya Hughes na MD500 zilizotengenezwa Marekani. Ndege hizi zinatarajiwa kuwasili nchini ndani ya mwaka mmoja ujao. Aidha, Kenya imeahidi kununua vifaa vya kijeshi kama magari ya kivita 150 kutoka nchi hiyo.
We will be able to build a freer, a healthier, and a much more prosperous Kenya, United States, and for people around the world.
Together, the United States and Kenya are working to deliver on the challenges that matter most to our people's lives.
Katika ziara hiyo ya kuadhimisha miaka 60 ya ushirikiano, serikali ya Biden ilitangaza mpango wa shilingi milioni 280 wa kuleta mageuzi katika idara ya magereza na shilingi milioni 924 za kujenga uwezo wa polisi na idara ya haki. Lakini pengine gunia zito zaidi katika mikoba ya Ruto anaporejea ni ile ya shilingi bilioni 477 za kujenga barabara kuu ya Nairobi hadi Mombasa yenye vijibarabara vinne ili kuboresha usafiri kati ya majiji makuu hayo. Kadhalika, Marekani imetenga hazina ya shilingi milioni 450 kufadhili wa Kenya 60 kusomea USA. Ili kupunguza gharama ya intaneti na kuiimarisha, Marekani imeahidi shilingi milioni 160 kupitia kampuni ya Wilken Group.
Nzuri sana. Asante sana.
Wakati wa ziara hiyo, Rais Ruto alikutana na rais mstaafu wa Marekani mwenye asili ya Kenya, Barack Obama. Lakini hata baada ya mavuno ya mabilioni ya pesa, ziara ya Ruto imepigwa vijembe na baadhi ya Wakenya na wadadisi wa kisiasa. Kinaya zaidi ni gharama ya safari yake iliyofanikishwa kwa ndege ya kifahari ya kibinafsi kwa kile kinachodaiwa ni kima cha takriban shilingi milioni 70. Laban Shaban, NTV.